Timu ambayo ina wachezaji wengi ni professional. Kwa hiyo na sisi tuliocheza mechi tumejifunza kitu kutoka kwa Yanga. Matokeo sisi tumeyakubali.
Kocha, umekutana na timu ambayo imeshinda kwa idadi kubwa ya mabao katika mechi nyingi, labda kuelekea katika mchezo huu, hii haikupi pressure, haikuwapa pressure wachezaji wako na wewe pamoja na kuiandaa timu yako?
Pressure ni ipi? Kwa sababu nimeshasema awali kwamba nimejifunza kitu. Nimejifunza kitu na wachezaji wenyewe waliokuwepo uwanjani, waliokuwepo nje wamejifunza kitu. Kwa hiyo tutarudi kwenye uwanja wa training, tutarekebisha makosa yetu tuliyofanya, tutakuwa tuko sawa.
Nafikiri shida sasa ilikuwa ni nini? Uzoefu tu ama kuna kitu ambacho mlikikosa kwa maana wachezaji kutekeleza majukumu?
Licha ya uzoefu ni nidhamu tu. Katika football ni nidhamu. Kama nidhamu yako itakuwa nzuri, kwa maana ya kuweza kuzuia kufanya kila kitu uwanjani, nidhamu itakusaidia. Lakini nidhamu ilikuwa ndogo na uzoefu mdogo, ndio sababu imetokea tumefungwa goli nyingi.
Mmefungwa idadi ya goli ambazo timu nyingine zilishawahi kufungwa kwenye uwanja kama huu. Kabla ya mchezo kuna hiyo pressure ambayo mlikuwa nayo kuruhusu goli nyingi sana?
Haikuwepo. Kwa tulijiandaa vizuri. Ukiangalia tulivyoanza kipindi cha kwanza tulicheza, lakini kipindi cha pili tumekuja kucheza vizuri. Side discipline ilikuwepo sana kwenye kipindi cha pili. Lakini yakatokea magoli mawili, tumejifunza kitu.
Kuna namna mchezo umeongezea kitu kuelekea kwenye michezo yenu ya kimashindano?
Umetuongezea kwa sababu nimeshasema tumejifunza kitu. Kwa hiyo tunaenda kwenye uwanja wa training, tunaenda kurekebisha haya makosa na wachezaji wameona nini, kwa sababu tuliwaambia kwamba kama tutafanya makosa, kosa moja kwa timu kama hizi unaweza ukaadhibiwa. Ikiwa makosa matano utaadhibiwa makosa hayo matano. Kwa hiyo tuwe makini, tusifanye sana makosa.
Shukrani.
Kocha, ilikuwa na swala moja la mwisho kuhusiana na mwenendo wa Polisi Tanzania katika ligi msimu. Mnashika nafasi ya 8 katika ligi, yapi malengo yenu msimu huu?
Malengo kwa sababu ukiangalia msimamo ulivyo, lazima tukubali tu kwamba wametuacha mbali ambao wapo, ingawa kuna mechi 8 bado zimebaki, lolote linaweza kutokea kwenye mpira. Lakini kama itashindikana, basi lengo letu kuta la pili ambalo tuliliweka ni kubakisha timu. Mwakani tutarudi kwa nguvu nyingine ili turudishe timu kwenye Premier.
Nashukuru sana.
Asante sana.